Peter Mwashiti, mwenyekiti wa Chadema wilaya Mbarali. Leo tulikuwa tuna mafunzo ambayo yalikuwa yanajumuisha viongozi wa kata za tarafa ya Irongo, kata 10 na watiania wote ambao wametia nia kugombea vitongoji na vijiji na wajumbe wa halmashauri. Tangu baada ya mwaka 2019 mwenda zake kuwaingua wagombea wetu, sisi tuliendelea kujipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu tunashiriki. Cha kwanza tulihakikisha tunaandikisha wanachama kwa njia ya Chadema Digital wa kutosha. Mpaka saizi kwa jimbo la Mbarali tumeandikisha wanachama zaidi ya 4,000 mpaka 5,000. Kwa hiyo tunaendelea kuandikisha kama mlivyoona, na hapa nimeandikisha, nilikuwa nasajili wanachama. Tunaendelea kusajili wanachama ili kupata wagombea wa kutosha na wapiga kura wa kutosha. Tumefanya hivyo, lakini tukaingia kwenye uchaguzi wa ndani ya chama kuanzia misingi, matawi, kata na jimbo, na hilo tulishamaliza. Huo ulikuwa mwanzo tu wa kujipanga kuhakikisha tunashinda jimbo letu.
Sawa. Mbarali inakabiliwa na kero gani ambazo ni tatizo? Nadhani mkiingia ninyi mtazirekebisha.
Ina kero nyingi. Kwanza, kero kuu ambayo inawakabili wanambarali ni migogoro ya ardhi. Migogoro ya ardhi ambao ni kati ya vijiji zaidi ya 20 ambao vinapakana na hifadhi ya Ruaha, ambao katika GN ambao imefanyiwa marekebisho GN namba 25 ilipunguza vijiji kaacha vitano, bado ina ambayo ni GN namba kama sikosei, sina kumbukumbu sahihi, 279 ambayo inaenda kuondoa vijiji vitano na zaidi ya vitongoji 60 vyenye wakazi zaidi ya 40,000. Kwa hiyo huu mgogoro wa kwanza unatufanya wanambarali tuishi kwa shida sana, ambao unaenda kufuta hivyo vijiji. Lakini tuna mgogoro mwingine wa wakulima na kuhusu ushuru wa mazao. Ushuru wa mazao imekuwa ni kero Mbarali. Wakulima wamenyang'anywa mazao yao, wametozwa mara zaidi ya mara 4. Sisi tunavyoona wakulima wanatozwa. Mkulima anatozwa anapotoka shambani, mkulima anatozwa anapopeleka mashineni, mkulima anatozwa huo mpunga unatozwa ukiwa mchele, huo mchele akinunua mama ntilia unatozwa ushuru ukiwa mgawani. Kwa hiyo hizo kero sisi tumeona kama wanambarali ni kero kubwa sana, ambazo sisi kama Chadema tumeanza kujipanga kama tutachukua serikali za vijiji na mwakani tukachukua madiwani na mbunge, tunaweza kuzenda kuziondoa hizi kero ambazo ni za ushuru, ambazo ni manyanyaso ya wakulima.
Nini wito wako kwa ujumla wake kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa? Baadaye mwakani tutakuwa na uchaguzi mkuu. Nini wito wako kwa wanambarali wa Tanzania kwa ujumla?
Natoa wito kwa wanambarali wote, kwanza wajitokeze kujiandikisha. Tutakuwa uandikishaji wa aina mbili. Tutakuwa na uandikishaji wa uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, nao litapita Mbarali. Watanzania wenye sifa za kujiandikisha wajitokeze kujiandikisha, na hilo litachukua kwa wale waliopoteza vitambulisho, wale waliotimiza umri walikuwa hawana umri, waliohama makazi, mfano walijiandikishia pengine Iringa, saizi wamehamia Mbarali, wanaweza kurekebisha taarifa zao kwenye daftari la kudumu. La pili, lakini la muhimu zaidi, wajitokeze kujiorozesha, kujiandikisha kwenye daftari la kitongoji la wapiga kura ambalo kwa mujibu wa ratiba la tangazo la waziri wa TAMISEMI linaonyesha uandikishaji utaanza tarehe 11 mpaka tarehe 20. Wajitokeze wajiandikishe maeneo wanayoishi. Ninachoweza kuwashauri, hili ni tofauti na daftari la kudumu la wapiga kura. Watanzania wajiandikishe kwenye vitongoji wanavyoishi, wajiandikishe kwenye vijiji wanavyoishi. Wasijiandikishe kitongoji A wao wakifikiri watamchagua mwenyekiti wa kitongoji B. Kwa hiyo wakajiandikishia kwenye vitongoji vyao. Wajitokeze kwa wingi ili tuende kuchagua viongozi ambao wataenda kwenda kusimamia mambo yetu ya serikali za mitaa. Maana na hako ndiko chanzo nako kwenye migogoro ya ardhi.
Naitwa Liberatus Mwang'ombe, nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Mbarali. Leo tulikuwa tuna semina hapa Mbarali kwenye kata ya Igurusi. Tulikuwa tuna watu wa kutosha kutoka kata mbalimbali. Semina hii ilikuwa inahusu chaguzi za serikali za mitaa zinazokuja tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Tulikuwa tuna wakufunzi wawili na viongozi wa wilaya walikuwepo. Kwa hiyo semina ilikuwa nzuri. Viongozi wetu na baadhi ya watiania walikuwa wamekuja nao kwa ajili ya hii semina. Kwa kifupi, semina yetu ilikuwa ni kutoa elimu na mafunzo juu ya chaguzi za serikali za mitaa, vijiji na vitongoji.
Mwang'ombe ama ulikuwa mgombea wa uchaguzi uliopita.
Nilikuwa mgombea. Naam.
Vipi awamu hii? Kwa maana uchaguzi ujao?
Uchaguzi ujao watu wa Mbarali wakiniita nitaitika. Bado na nia kuwa mbunge wa jimbo la Mbarali na bado na nia kusave Mbarali. Kwa hiyo hilo ni swala linalokuja, siwezi nikafunga. Ukweli ni kwamba watu wa Mbarali wakiniita nitaitika.
Sawa. Kwa ujumla wake Chadema, wanachama, viongozi mbalimbali, mmejipangaje kuelekea chaguzi za serikali za mitaa sasa ili kushinda na pengine hata uchaguzi mkuu?
Tumejipanga vizuri na ndio maana unaona makongamano kama haya. Tumefanya semina leo ya kutoa elimu kwa watiania, viongozi wa makata, kata zote walikuwa wamekuja za upande wa tarafa ya Irongo na tutaenda tarafa ya Rujewa baadaye. Na bado tumesikia Tanganyika Law Society chini ya wakili Mwabukusi watakuwa wanatoa maarifa kwa watu katika kujaza fomu ili kusudi wasikosee, wasiwekee mapingamizi. Kwa na sisi tutajaribu kutumia resources za TLS katika kuendelea kujipanga ili kusudi kwenda kushinda, kwa sababu tunaamini mwisho wa siku uchaguzi lazima kuwa na mgombea na mgombea na kuwa na ushindani, na kama yanatokea mazingira hayo Mbarali tutafanya vizuri sana.
Sawa. Nini shida hasa inayokabili Mbarali mkuu ili kiasi kwamba ninyi pengine mkishinda huko mtakwenda kurekebisha? Sawa.
Shida ni nyingi, nyingi, lakini changamoto kubwa Mbarali ni ardhi. Kuna issue ya TANAPA, mipaka ile inatusumbua sana. Watu wanaondolewa kwenye mashamba yao, maeneo yao. Kuna kata ya Ruhanga yote iliondolewa alivyokuja Waziri Mabula miaka miwili iliyopita, akatangaza kama vijiji na vitongoji zaidi ya 47 vinaondoka. Lakini sasa hivi kuna mambo ya uchaguzi, wanajaribu kuambia watu warudi maeneo, lakini tunajua sisi hiyo ni geresha na dagaa toto. Na vile vile mageti, ushuru wa mazao, wakulima wanachukua mazao yao kutoka shambani, mpunga, wanafika njiani wanakutana na mageti. Yani mpunga Mbarali umekuwa kama madawa ya kulevya au bangi. Mtu anachukua mpunga kutoka shambani kupeleka nyumbani, inabidi ajifiche fiche. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya changamoto ambazo viongozi wetu wa Chadema au wagombea wa Chadema wakiingia kwenye madaraka wataenda kupigana na masuala ya mageti ya ushuru na kujaribu kurudisha hiyo ardhi mikononi mwa watu wa Mbarali.
Naitwa Emily Mwakilembe, ni katibu wa vijana mstaafu mkoa wa Mbeya. Nilikuwa leo kwa ajili ya semina kuelekea serikali za mitaa, chaguzi na vijiji hapa Mbarali. Semina yetu ya leo ilijikita sana kuwapa uwezo viongozi pamoja na watu ambao tunategemea watakuwa tiania kuelekea serikali za mitaa. Mambo ya msingi ilikuwa kwanza kupitia pamoja kalenda ya uchaguzi pamoja na kanuni zake kuelekea uchaguzi mkuu. Lakini mambo gani wanapaswa kufanya kwenye kuelekea uchaguzi mkuu? Kuna mambo mengi sana katikati hapo yataenda kufanyika, ikiwepo ni pamoja na uandikishwaji, hamasa kwa ajili ya watu kujiandikisha, lakini vile vile kwenye swala la mawakala ambao watakuwa kwa ajili ya chama chetu kama wadau wa uchaguzi huo. Nafikiri mambo mengi tumeyazungumza, lakini kuelekea uchaguzi wa mwezi wa 11. Siri ya ushindi kubwa ambayo tumejaribu kuwaeleza ni kuwa na viongozi ambao wanakubalika kwenye jamii, kuwa na viongozi ambao wana ajenda ya kuisaidia jamii. Kwa tunaamini sisi ili tushinde tunahitaji kuwa na viongozi bora, viongozi ambao watakuwa bora zaidi ya wenzetu. Kwa hiyo kazi yetu ilikuwa tuwaambie wachakate viongozi hao kwa ajili ya ushindi.
Kwa majina naitwa Joyce Simbeye, mimi ni katibu wa tawi Kapunga, pia ni katibu wa wanawake kata ya Itamboleo. Kwa semina ya leo kwanza tumejiandaa vizuri, tulikuwa tumejiandaa vizuri. Semina ya leo itachangia tujiandae vizuri zaidi. Tumejiandaa vizuri sana na tunaenda kufanya uchaguzi mzuri, kwa sababu kwanza tutateua viongozi wazuri wa kwenda kusimama wanaokubalika kwa wananchi. Lazima tushinde kutokana na changamoto zilizopo kijijini kwetu, tutachukua udhaifu wa changamoto zile, lazima tushinde.
Mbarali ina changamoto gani ambazo ninyi mnakwenda kuzitatua endapo mtaaminiwa na wananchi?
Kwanza, changamoto ya kwanza ni ardhi.
Ardhi imekuwa tatizo kubwa sana. Saa hizi wanadanganya kuwa wamefuta TANAPA, lakini haijafutwa. Itarudi tu. Wangekuwa wamefuta angekuwa ametoa yale mawe. Yale mawe walioweka. Na changamoto zipo nyingi, hasa za kuonewa wananchi wanapofika ofisi za serikali. Wananchi wanaonewa sana wakipeleka matatizo yao. Hawatekelezi matatizo yao vizuri.
Mimi naitwa Mchungaji Davis Swalo, ndiye katibu wa Baraza la Wazee wa Wilaya ya Mbarali. Kwa ujumla niseme tu kwa semina ya leo mimi nimemshukuru sana Mungu zaidi kwa sababu tumekuja kufanyiwa maboresho ya jinsi na namna ya kujiamini kwenye uchaguzi. Tumekuwa mara nyingi, moja kati ya mambo ambayo yanatupelekea kushindwa, tulikuwa tunaiamini serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa ujumla wake, kwa sababu ndio walioleta mfumo wa vyama vingi. Lakini sasa imefika mahali imeonekana kule kuamini kwetu sisi ni kama tumezubaa. Hili jambo limechangia kwa sehemu kubwa sana kuleta matokeo tofauti na utayari wa wananchi. Kwa kiwango tulipofikia sasa, kwa kweli wananchi wana hamu kubwa sana na wanapenda mno wanafikia hatua ya mabadiliko. Waone kundi lingine au timu nyingine ambayo ni kama mtoto wa Chama cha Mapinduzi. Hivi vyama vyote vimetoka Chama cha Mapinduzi. Sasa kinachoshangaza ni kwamba baba anatangaza uhuru wa watoto kuwarithisha mali, lakini mali hawakabidhi. Jambo ambalo linatia uchungu sana. Ni kwa nini CCM wanaweka mikakati mikubwa sana, wanaweka mbinu kubwa wadumu madarakani, wakati wao ndio waliotangaza mwaliko kwamba sasa nchi yetu ina uwezo wa kuwa na vyama vingi na tukapeleka taifa letu mbele.
Naitwa Regina Boazi, ni mkazi wa kijiji cha Igurusi, kata ya Igurusi, kijiji cha Ilolo. Ni mtiania viti maalumu kupitia tiketi ya ujumbe, na uhakika mwaka huu tunashinda. Ni mtiania Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na uhakika tunashinda kwa semina tulipata, tuna uhakika Mungu yuko pamoja nasi na uhakika tutashinda tu.
Vitu gani ambavyo vimefundishwa kwenye semina ya leo?
Nimefundishwa vitu, njia ya kufanya uchaguzi, tuwe makini tukajiandikishe. Kwa hiyo na uhakika tutaenda kuhamasisha watu wengi wajiandikishe ili tupate kushinda zaidi.